Labda nianze kwa kushukuru kwanza, kutoa shukurani kwanza kabisa kwa wanachama wa chama cha mawakili Tanganyika TLS kwa kunipa heshima kuwa ndio mgombea wa chama wa nafasi ya urais wa East Africa Law Society wa chama cha wanasheria wa Afrika Mashariki. Ni kweli kwamba ilikuwa ni nafasi yetu sisi kama Tanganyika kutoa rais kwa mwaka huu, lakini hiyo ingeweza kwenda kwa mtu mwingine yote tu. Kwa hiyo kwa kuniamini, kunipa hiyo nafasi na kunipa kura nyingi sana wakati wa uteuzi ule, kwa kweli nashukuru sana. Na baada ya hapo pia na wanasheria wa Afrika Mashariki ambao walihudhuria mkutano mkuu wa chama uliofanyika wiki iliyopita, ambao nao walikubali uteuzi wangu na kunipitisha na kuwa rais wao. Pia ningependa kuwashukuru wachache ambao kwa namna moja ama nyingine walinisaidia katika kufikia lengo hilo. Wale ambao walinifanyia kampeni, mtu aliyenipendekeza, aliyeninominate kama mgombea, pamoja na ofisi yangu ya mawakili ya Rex Attorneys ambayo imekuwa moja kwa moja ikinisukuma na kunipa nguvu, kunishauri kwa muda wote ambao tulikuwa kwenye masuala hayo ya kampeni. Tatu, ningemshukuru pia rais aliyetangulia wa Uganda, ndugu yangu Bernard Oundo ambaye nimechukua nafasi hii kutoka kwake. Tangu baada ya kujua kwamba mimi ndo nitakuwa rais, amekuwa akinishirikisha kwa mambo mengi sana kiasi kwamba nimejikuta nikianza kufanya kazi za kiofisi na kuzifahamu kabla hata sijaingia ofisini. Tatu, ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais. Siku ile ambayo alikuja kutufungulia mkutano wetu Arusha, rais aliyekuwepo wakati ule, Bwana Oundo, alimuomba rais atupatie nafasi ardhi Arusha ya eka 10 kwa ajili ya kujenga jengo la makao makuu ya chama cha wanasheria wa Afrika Mashariki. Na rais pale pale alitoa ahadi kwamba atalifanyia kazi na akamwachia mkuu wa mkoa kazi hiyo. Na bahati nzuri dakika hiyo hiyo mkuu wa mkoa akamwarifu rais kwamba hiyo ardhi imepatikana na kwamba ilichobaki ni wao wafuatilie, katika muda wa wiki 2 tutawapatia hati. Sisi tulichofanya Jumatatu tumepeleka barua ya kuomba sasa tupatiwe hiyo ardhi. Na kwa hiyo kutokana na kauli ile ya rais tunategemea kwamba tutapata hiyo nafasi ya kuweza kujenga jengo ambalo litakuwa ndio makao makuu ya chama chetu cha mawakili wa Afrika Mashariki, lakini pia tutaweka pale kituo cha mafunzo kwa ajili ya wanasheria. Tutaweka pia kituo cha mikutano ambayo tunaweza kufanyia mikutano yetu pale na pia kufanya biashara, kuweza kupata kipato cha kuendesha chama. Kwa hiyo kwa hayo ningesema kwamba ni shukrani nyingi sana nilizonazo kwa hao wote niliowataja. Chama chetu kwa sasa hivi kina wanachama wanaokadiriwa kuwa 30,000 katika eneo lote la Afrika Mashariki ambalo liko chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tanzania bara, Tanzania visiwani, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na South Sudan, na pia tunategemea kuwaingiza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya wao kutimiza vigezo fulani fulani, nao pia watakuwa wanachama. Kwa hiyo ni chama ambacho kina wanachama wengi na kinahusu nchi nyingi za Afrika Mashariki. Mimi ningependa kuwaambia wenzangu wa TLS kwamba hii ni fursa kubwa sana ambayo hatupaswi kuiacha tu ipite. Sisi kama nchi ndio wenyeji wa East Africa Law Society. Ni chama ambacho kimeundwa hapa Tanzania chini ya sheria ya makampuni ya Tanzania, na kwa hiyo makao yake ni hapa Tanzania na yako Arusha. Kwa sasa hivi tuna nyumba kidogo pale ambacho ndio tunaitumia kama ofisi yetu, lakini kupatikana kwa ardhi hii ya eka 10 kutatuongezea sasa uwezo wa kupanua huduma ambazo tunazitoa pale. Kama hicho chuo kwa mfano, kwa sasa hivi ni chuo ambacho kinafanya mafunzo yake kwa kutumia mtandao tu. Hakijaweza kufanya mafunzo ambayo yataleta washiriki wakakaa pamoja wakafanya labda kwa vitendo ama wakajadiliana wakiwa wanaonana na kadhalika. Kwa hiyo tutaweza kufanya hivyo kama tutakuwa tumepata jengo ambalo litaweza kuweka ukumbi na vyumba vingine vya kufanyia mikutano midogo na mikubwa. Na sisi kama wenyeji kwa kweli tutakuwa ni rahisi zaidi sisi kutumia ile kuliko hata wenzetu wa nchi nyingine za Afrika Mashariki. Ni muhimu kwetu sisi kama mawakili wa Tanganyika tutumie hiyo fursa. Moja ya mambo ambayo ni muhimu sana kwa mwanasheria kama ilivyo kwa mtaalamu au mwanataaluma yote ni mafunzo. Na mafunzo hayaishii chuoni. Mafunzo yanakwenda mpaka siku ya mwisho unaacha ile kazi. Na hiyo ni ukweli usiopingika hasa kwa mawakili. Mwanasheria yeyote ambaye anataka kufanya kazi ya wanasheria hawezi kuacha kujifunza kila siku, kwa sababu sheria inabadilika kila siku, bunge linapitisha sheria mpya kila siku, mahakama zinaamua, zinatoa maamuzi mapya kila siku ambayo ni moja ya sheria, ni tafsiri za sheria inayotupa nafasi ya kuona sheria hii inaweza kutumika vipi. Sasa ukiwa umejificha, hujitokezi kujifunza zaidi kila siku kama mwanasheria, kwa vyovyote vile utapungukiwa. Huwezi kufanya kazi ya wanasheria ukafanikiwa kama sio mtu ambaye uko tayari kujifunza kitu kipya wakati wote. Ni kweli, na hiyo hasa hasa kwa wanachama vijana, wanasheria vijana. Wao ndio kwanza wanaanza kazi. Bado wana miaka mingi sana mbele yao. Na kufanikiwa katika kazi ya wanasheria ni pamoja na kuwa na connections. Uwe na mtandao wa watu ambao unawafahamu, wanakufahamu, mnawasiliana, mnapashana habari, mnapeana mawazo, mnakuwa marafiki wa kitaaluma. Mnaweza mkawa sio social friends, lakini ni professional friends. Mkiwa mna mambo ambayo yanahusiana na taaluma yenu, mnashirikiana. Na ndio jambo ambalo ni muhimu sana hilo, ambalo unaweza kulipata kwa kuwa na connection na chama kama hiki ambacho ni kinahusisha nchi kadhaa. Sio rahisi mtu ambaye hakufahamu aliyoko Uganda akapata kazi ambayo inatakiwa ifanywe hapa Tanzania, anatafuta wakili akakupa wewe kama wewe hakujui.
Hajawahi kukusikia, hana hata address yako, hata akitafuta kwenye mtandao ataona jina pale, kuna lawyer fulani mahali, lakini haimpi picha ya nani huyu. Lakini mtu ambaye alikutana naye juzi kwenye mkutano wa East Africa Law Society, wakazungumza, wakabadilishana business cards, baadaye wakaenda wakala chakula pamoja, wakazungumza hivi na vile, atamkumbuka tu. Anasema Dar es Salaam, okay, kuna bwana fulani au bibi fulani, huyu mimi nadhani atakusaidia. Anampa kazi yule ambayo ingeweza kwenda kwa mtu yoyote tu, lakini ana target mtu anayemfahamu. Ndio maana ya hizo connections. Sasa kama wewe umejificha mahali halafu ukategemea kwamba utazipata hizo nafasi, huwezi kuzipata. Na pamoja na kwamba kule kuna gharama, ile gharama ni ndogo sana ukilinganisha na faida ambayo unaweza kuipata kwa hizo connections tu. Na ukiangalia sana wanasheria wengi ambao wamefanikiwa sio watu wanaojificha ficha wakakaa mahali alafu wakawa wanafanya biashara ya uwakili wakabaki huko. Ni watu ambao wanajitoa, wana establish connections, na ile ndio ambayo inamfanya yeye aendelee kupata kazi. Hata yeye akipata kazi atamtafuta mtu mwingine anayemjua, atampa kazi. Yule ambaye hayuko katika ile seko hawezi kuonekana na hao watu. Na kwa hiyo wewe utakuwa umejikalia pale unafikiri kwamba ndio mwisho, alafu mambo yanakupita, wewe hujui ni mambo gani yanakupita. Faida yake ni kubwa sana, na hiyo ina faida zaidi kwa watu ambao ndo kwanza wanaanza. Vijana ni watu ambao bado wana miaka mingi sana. Wakiendelea kuwa hivyo kwa kujificha na kuto kuestablish connections na watu wengine, miaka itazidi kwenda, watazekea hapo hapo, wakati wenzao wengine wanapanda. Sasa lazima wafahamu hiyo, wawe tayari kujitoa, wawe tayari kuinvest kidogo kile. Fee wanayoitoa kwa East Africa Law Society ya $20 ni 45,000. Ukikata kwa mwezi, kwa miezi 12 haifiki hata shilingi 4,000 kwa mwezi. 4,000 kwa mwezi, halafu wewe unajiita ni advocate, ni lawyer, halafu unaipigia makelele. Ni kweli mambo magumu, hiyo tunafahamu, lakini jitahidi uipate. Ni investment ambayo kesho na kesho kutwa itakurudishia zaidi maradufu ya hiyo. Sasa pamoja na kwamba inaweza kuwa ngumu, na ukijiangalia mahesabu ya mambo yako yalivyokaa sasa hivi ni tabu, lakini fikiria kwamba unatumiaje hiyo 4,000 kwa mwezi. 4,000 kwa mwezi ni sawasawa tu kama ni mtu ambaye unachukua daladala, unaweza kuitumia zaidi ya 4,000 kwa mwezi kwa daladala, hujapanda taxi wala hata bodaboda. Kweli unashindwa kulipa hiyo ili uwe mwanachama wa chama ambacho kina potential ya kuja kukujenga wewe kwanza. Hiyo the mere fact kwamba unapata mafunzo, na East Africa Law Society inatoa mafunzo mengi sana kwa mtandao bure. Hiyo peke yake haiwezi kuwa sababu ya kuwa mwanachama ukafaidika kutokana na mafunzo yale, ukapata elimu ya kitaaluma kutokana na mafunzo yale kwa pesa hiyo tu. Mimi nadhani hiyo inatosha kabisa ku explain why you should be a member wa East Africa Law Society. Hayo mengine yatafuata baadaye.
Na inajidhihirisha kabisa kwa sababu kama chama kina watu 30,000 mpaka sasa, sio kweli kwamba wote hao ni wajinga waingize hela yao wapoteze ili hali hawaoni fursa.
Naam, ndio. Ndio.
Nadhani labda ungelikazia hilo kwa sababu hilo litasikika.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Hiyo inaonyesha wazi kwamba wanaona faida ya kuwa wanachama. Na ndio maana hii kichama kimeendelea kuwepo na in fact kinaendelea kukua. Wenzetu walioko South Sudan kwa mfano, juzi tulikuwa tunavutana nao, wanataka wapate nafasi kwenye baraza la chama, Governing Council, kwa sababu bado hawajapata. Kuna tatizo kidogo kuhusu uongozi kule, haijulikani kuna makundi mawili, kundi lipi ambalo linastahili kuwa na nafasi kwenye baraza La chama. Kwa hiyo wanaomba, lakini na walikuja wengi sana Arusha, walikuja wengi wa DR Congo ambao bado hawajawa wanachama, lakini nao wanataka wawe wanachama. Wanatafuta nini kama hakuna faida kuwa mwanachama wa East Africa Law Society? Wanajua iko faida, yeah. Na sisi tuliopo tunaiona faida yake. Ujumbe wangu, na hii ni mojawapo ya malengo yangu kama rais, ni kuongeza wingi wa wanachama wa East Africa Law Society. Kwa hiyo kwa wenzangu wanachama wa Tanganyika Law Society ni kwamba watuunge mkono, na kutuunga mkono kwetu ni kuwa active, kujishughulisha na masuala yanayohusu chama hiki. Sio lazima uwe kwenye governing council kwa sababu zile nafasi ni chache sana, lakini unaweza kuwa kwenye kamati ambazo ni nyingi tu, na hivi karibuni tutaunda kamati, kuna ambazo zipo lakini kuna nyingine mpya tutaunda. Unaweza ukajitolea kuwa humo, na ni moja ya njia ya kujijenga. Kesho na kesho kutwa ukapata nafasi ya ziada, unajifunza nini kinachoendelea kwenye chama, unapata nafasi ya kuconnect na watu wengine, na kesho na kesho kutwa na wewe utaonekana utapanda. Kwa hiyo na kwa wale wengine kuwa mwanachama peke yake, hiyo faida ya kupata mafunzo kama nilivyosema inatosha ku justify ile ada ya mwaka. Tuwe wanachama wa East Africa Law Society, tukiunge mkono hiki chama, tukiongezee nguvu ili kiweze kuweza kufanya mambo makubwa zaidi kuliko inayofanya sasa hivi. Na mimi kama rais wa chama ningependa kwamba transformation hiyo iwashirikishe zaidi wenzangu wa Tanganyika Law Society kuliko hata vyama vingine vya nchi nyingine.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.